Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata mastori yote ya mastaa wote kutoka pande hizi za Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So bwana mtazamaji wangu, lazima ufahamu tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanadada ambaye ana roho safi sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba labda TanashaDonna Oketch amekuwa akiakti yale maisha ambayo amekuwa akiyaishi, lakini ufahamu tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na roho safi sana, wamekuwa na roho za kiungwana sana, na mambo hayo hapo yameweza kudhihirika baada ya Hamisa Mobetto kuongea vitu vingi sana kuhusiana na TanashaDonna Oketch, na akisema kwamba mwanae Deelani ambaye ni mwanae Hamisa Mobetto alikuwa anaenda sana pale kwa DiamondPlatnumz wakati TanashaDonna Oketch alikuwepo kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz. Na kitu hiko hapo bana kimeonyesha utofauti mkubwa sana kati ya TanashaDonna Oketch na bibi mamazi wengine wa DiamondPlatnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameonekana ni mwanamke ambaye anajielewa sana na ambaye anajitambua sana, kwa sababu kitendo cha TanashaDonna Oketch kuweza kuwa karibu na Deelan hali ya kuwa hata yeye hana uswaiba wote na Hamisa Mobetto, na anajua kabisa mtoto yule pale wala si wake, na yeye yupo katika mahusiano na DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akikiongelea positive, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Ni wanawake wachache sana wangeweza kufanya kitu ambacho TanashaDonna Oketch aliweza kukifanya, lakini pia hii hapa haiji kwa sababu ya bahati mbaya, bali hii tunaweza kusema ni blessed ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana vitu kama hivi hapa vinakuwa vina happen na amekuwa akivifanya bila kutumia nguvu wala bila kutumia kinyongo chochote. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana, na watu wengi wameweza sana kumpongeza TanashaDonna Oketch kitendo cha kumjali Deelan hali ya kuwa yeye alikuwepo katika maisha ya DiamondPlatnumz. Je, kwa sasa hivi hayupo katika maisha ya DiamondPlatnumz, itakuweje? Na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa akipendwa sana na Hamisa Mobetto kutokana na upendo ambao TanashaDonna Oketch amekuwa akimuonyesha sana Deelan. So bwana, kutokana na TanashaDonna Oketch na vitu kama hivi hapa ambavyo vimekuwa vikiongelewa kila siku kila mara, vinatuonyesha TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja anaweza kuhakikisha kwamba kweli TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikifanya na watu wengi wamekuwa wakithamini sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa wakifika sehemu nzuri sana ambazo kila mmoja amekuwa akitamani sana. Hasa kama ni mtu angekuwa na roho kama ile, basi ingekuwa ni roho ambayo kila mmoja angeipenda. Tumeona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akikaa vizuri na Deelan, hali ya kuwa tu yeye bado yupo katika mikono ya DiamondPlatnumz, so angeweza kujigamba na kujidai kwamba yeye ndio mama ambaye angeweza kucontrol pale kwa DiamondPlatnumz, lakini Deelan alikuwa anakuja, lakini pia alikuwa anamtreat vizuri kabisa TanashaDonna Oketch. So bwana, ugomvi wa TanashaDonna Oketch na mama DiamondPlatnumz, ugomvi wa Hamisa Mobetto na mama DiamondPlatnumz, kuna siku ambayo itafika tu maugomvi kama haya hapa yote yataweza kuisha na kila mmoja ataweza kufanya mambo yake, lakini kila mtu ataendelea kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vitakuwa vinamsaidia yeye kama yeye. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na moyo mkubwa sana, wamekuwa na moyo mkunjufu sana, na ndio maana mpaka kesho uko tayari kabisa yeye kuwa sawa na mama yake mkwe ambaye ni mama Diamondplatnumz. So kitu hiko hapo bwana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda sana na kila mtu amekuwa akizingatia sana ile akili ama ule upendo wa TanashaDonna Oketch ama ile tabia njema ya TanashaDonna Oketch imekuwa kusema za ukweli watu wengi wakipendezana wanayo sana. So bwana TanashaDonna Oketch kwa hapa ilipofikia, ni lazima tu angeweza kusema hayo kwamba kwa sasa hivi hana time kabisa na mwanaume na angeendelea kufanya vitu vyake, kwa sababu kila mmoja anajua sasa hivi ni vitu gani ambavyo anatakiwa vifanye TanashaDonna Oketch, na yuko busy kiasi gani kuhakikisha kwamba mziki wake anaupush, anaupeleka pale ambapo yeye kusema za ukweli anahitaji pia ufike. So Diamondplatnumz kusema za ukweli inabidi sasa hivi amsubirie TanashaDonna Oketch mpaka pale atakaposeto, kwa sababu kama kumuumiza alishamuumiza sana, kama ni kumfanyia manjegete basi alishamfanyia sana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch atakuwa hana chochote ambacho kusema za ukweli anaweza akafanya eti kikamfanya mpaka Diamondplatnumz basi akaanza kummind labda eti kwa nini hataki kwa sasa hivi aolewe na yeye, bali kwa mtu yoyote kwa sasa hivi inabidi asubiri kwanza mpaka TanashaDonna Oketch atakapoweka mambo yake sawa. Lakini bwana Hamisa Mobetto kuongea, imebidi tuongee ukweli kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaongei ukweli kutokana na situation tofauti tofauti, lakini Hamisa ameweza kuongea ukweli kwamba kusema za ukweli TanashaDonna Oketch ni mtu mmoja ambaye uko poa sana, mtu mmoja ambaye uko makini sana. So kama mtu anaweza akabisha, anaweza akabisha tu kwa sababu yeye ameamua kubisha. Lakini TanashaDonna Oketch inabidi apewe sifa yake utulivu, lakini pia inabidi apewe sifa yake ya mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa akijali sana mtu yoyote. TanashaDonna Oketch amekuwa habagui kabisa na amekuwa mtu mzuri kwa kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na kila mtu hilo hapo analiona, na kila mtu hilo hapo analijua, na kila mtu hilo hapo analitambua, kwa sababu TanashaDonna Oketch hakuna mtu ambaye hatambui uthamani ama ule ubora wake yeye TanashaDonna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuambia, vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuelezea. So wewe hapo unachotakiwa ukifanya tu kwa sasa hivi ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu ninajua kabisa umeweza kusikiliza vitu vingi, lakini pia inawezekana ukawa unakubaliana, vingine haukubaliani, au ukawa na maoni yako yoyote. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau pia kushare na wanao wengi ili waweze kuwa pamoja na wewe. Lakini pia usisahau pia kulike video yako ili iweze kuendelea watu wengi na ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuikubali video zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video nyingine iwe rahisi sana kwako wewe hapo kuweza kukufikia.